Ya Mwingereza John Ruskin ambaye ni mwandishi nguli na ni mwanafalsafa. Huyu alisema, naomba ninukuu, "Quality is never an accident but a result of intelligent effort." Kwa tafsiri isiyo rasmi, ubora hauji kama ajali bali ni matokeo ya fikra nzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, mtaala wetu unazungumzia competence based education kwa maana ya ujuzi. Utekelezaji wake ni knowledge based education. Na hapa nataka niipongeze serikali, Wizara ya Elimu, hasa kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania. Wanaandaa vitabu ambavyo ni vinazungumzia competence based education, COBET. Lakini shida ninayoiona, anayekwenda kutumia vitabu hivi ni mwalimu ambaye hajaandaliwa kwenye ujuzi. Changamoto hii itakuwa kubwa sana. Wamefanya semina kwa walimu wa shule za msingi, semina ya muda mfupi, lakini sekondari bado. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kama unaandaa vitabu ambavyo vinazungumzia ujuzi, lakini elimu unaenda kuitoa ni ya maarifa, usitarajie utakuwa na elimu bora. Kwenye bajeti hii ambayo kimetengwa, serikali isiwekeze tena, isiwekeze zaidi kwenye infrastructure. Tuende tuwekeze kwenye teaching and learning, tuwekeze kumwezesha mwalimu, tumpe mwalimu ujuzi, mwalimu akasome kile kitabu, kwa sababu ukizungumzia kitabu cha competence, maanake mwalimu asome kitabu aelewe, aweze kugenerate mawazo yake. Lakini sasa ukiacha hivi, mwalimu ataenda kutafuta handout mtaani ambayo ina majibu tayari, anarahisisha ufundishaji. Lakini mtu wa pili hapa ni mpimaji. Mpimaji hapa ni baraza la mitihani. Baraza la mitihani, Mheshimiwa Naibu Spika, wabunge ni mashahidi. Mtoto anaanza darasa la kwanza mpaka la saba, anaenda kupimwa kwa masaa hayo, lakini hakuna continuous assessment. Kulikuwa na haja gani ya huyu kufanya annual examination kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini mwishoni tunaenda kuchukulia mtihani wa mwisho, tunaacha continuous assessment? Lakini mtoto anamaliza darasa la saba anafanya hata hesabu kwa multiple choice. Are we serious? Alafu nataka aende form 1, aende huyu akaanze sasa kugenerate mawazo, haiwezekani. Na leo baraza la mitihani wamekuja na digital marking. Digital marking, mwalimu mwenyewe hayuko digital, lakini digital marking hii inazingatia competence ambayo inaandaliwa na Taasisi ya Elimu ya Tanzania. Hapa ninaiona disconnection kati ya muandaaji wa vitabu, lakini anayekwenda kufundisha vile vitabu na anayekwenda kupima, kuna disconnection. Ninaliona anguko la elimu kesho kama hatujaenda kusimamia hii mifumo yetu vizuri ifanye kazi kwa pamoja.